Yeah, habari vipi mfuatiliaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kuweka wazi mambo haya hapa. Tunajua hizi siku mbili ambazo zimepita zilikuwa ni siku za furaha, siku za amani, siku ambazo tumeshirikiana kufurahi. Ni siku ambazo kila mtu amefurahi kwa upande wake, na binadamu yoyote mwenye furaha lazima afurahi kwenye siku kama hizi, ambayo ilikuwa ni siku ya juzi, ambayo ilikuwa ni siku ya Simba Day, na ambayo ni siku ambayo ilipita, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambayo ilikuwa ni siku ya Yanga Day. Kwa sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale uwanjani na kwa mashabiki mbalimbali, tambo kama zote hizo tambo sasa zimekuja kugharimu, zimegharimu vitu vingi sana kwa upande wa Simba Sport Club pamoja na upande wa Yanga Sport Club. Tunajua kuna tambo mbalimbali. Sasa kitu ambacho mpaka sasa tunaenda kukiongelea ni kwamba Young Africans wamesema kwamba rasmi wenyewe hawana neno kuhusu Feisal Salum Abdallah, ni kwamba ni mchezaji ambaye hawatakuwa naye tena kwa sababu zao binafsi ambazo amezungumza Ali Kamwe kama semaji wa Young Africans. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili taarifa zote ambazo zinajiri hapa Bongo pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania unazipata wewe. Kwa nini wamesema hivyo? Wenyewe wamesema kwamba Feisal sio mchezaji wao na hatakuja kuwa mchezaji wao. Sasa rasmi wenyewe mchezaji wao ni Aziz Ki ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Young Africans hapo zamani. Tunajua kabisa Aziz Ki alikuwa anakiwasha kweli kweli, huyo ndo shemeji yetu. Sasa rasmi wanaenda kumtambulisha siku ya tarehe 11. Tunajua kwamba wanaenda pale kisiwani Zanzibar, wanaenda kukiwasha kweli kweli wakiwa wanamtambulisha mchezaji wao bora, mchezaji ambaye ana matokeo, mchezaji ambaye akiingia uwanjani tu ana nuru ya kuonyesha upendo, mchezaji ambaye akiingia uwanjani tu matokeo lazima yaeleweke. Sasa inakuwaje waache kumtambulisha siku ya furaha, siku ya Simba ya Yanga Day, kumlazi siku ya Yanga Day ambayo ilikuwa ni siku ya furaha kwao na siku ambayo ni siku kubwa sana, siku ambayo ilikuwa inaonyeshwa kwa watu wote na washiriki wote walikuwa wanazipata hizo taarifa. Sasa wamesema ni kwa ajili ya kulinda heshima pamoja na kwamba wana make sure ya mashabiki wa Simba Sport Club ili wasiwe na pressure. Unajua zile pressure za kwamba hatupeleki timu, lakini kwa kikosi ambacho tumekiona kwa upande wa Young Africans, wewe kama mshabiki, wewe kama mpinzani, umekionaje? Unaruhusiwa kucomment kwenye comment section ili wote tuwe pamoja. Na pia usisahau tu kusubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote zikitoka wewe zikufikie kwa wakati ambao zinatakiwa zikufikie. Wewe kama mfuatiliaji wa Jado Trend, kitu cha muhimu cha kuzingatia ndo hicho. Na una share pia kwa marafiki zako. Na unaruhusiwa kabisa kutoa wazo lako kwamba inakuaje kwa kikosi ambacho tulikiona jana na kikosi ambacho tulikiona juzi pale Msimbazi Simba na kikosi cha wananchi Yanga Africans Derby. Unakionaje? Au ndo hivyo Azam leo anakuja kujinyokolea, anakuja kujichukulia ushindi kama vile anacheza na watoto. Maana kikosi ambacho tulikiona jana tulikuwa tunategemea Peter Shalulile au wachezaji wengine ambao ni wakali wa hizo kazi, tunatarajia kwamba watafanya maajabu, lakini maajabu yenyewe tumeshindwa kuyaona. Inakuaje? Sisi kama wafuatiliaji wa mpira na sisi kama wafuasi wa mpira tunajua kabisa sasa ni kwamba usifanyaje, wanasemaga ukiona mwenzio ananyolewa basi unaweza kwako tia maji ujue kwamba zamu yako itafika. Sasa zamu ya Young Africans ndio ilikuwa jana. Taarifa ambazo tulizipata pale, nadhani tulikuwa live na wengi mlishajionea mambo ambayo yalitokea pale. Sasa tulisubiria hiyo siku ya tarehe 12, wewe kama mshabiki, lakini tunaendelea kujuza ni kana kwamba usajili bado haujaisha kwa pande zote mbili, upande wa Simba Sport Club na upande wa Young Africans, na tutaendelea kujuza kila taarifa ambayo itatoka. Nihakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote zikitoka tu wewe zikufikie kama mfuatiliaji wa Jado Trend. Nilikuwa na wewe na nitakuwa na wewe. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye bye.